Ziko wapi?
Meneja, achana masuala ya fedha sasa hivi. Kikubwa uhai wetu. Huu msitu. Meneja, tuondoke bana.
Fortune.
Meneja,
Nimeumia, siwezi kuendelea.
So umefanya nini?
Ulinikaba mwenzako nikashindwa mpaka kuongea.
You're tripping, Melly. I told you that you don't have to shout. So why did you do so? You're tripping nini? Fortune nini? Nijibu nilichokuuliza bana. You're wasting my time. Tumeisha?
Nyinyi mlijifanyia ukaidi. Unakumbuka nilikueleza nini wakati nawacha pale? Nakuuliza, unakumbuka nilieleza nini wakati nawacha pale? Nilieleza kwamba mimi ninavyotoa mguu wangu katika msitu huu na nyinyi mtoke. Lakini bado mkaona mpoteze muda na kuweza kunifuata tena, kuweza kunitaka niweze kuuzia huu msitu. Nikawakatalia. Lakini wenzio walivyokurudishia ujumbe Miongoni mwenu kuna mtu mmoja amekiuka masharti ya msitu huu. Unakumbuka nilikueleza kwamba kama mmepata sifa za msitu huu ni lazima mmepata na taratibu na sheria za huu msitu, unakumbuka? Hakuna aliyewahi kutoka salama katika msitu huu. Kifupi, historia na maisha yenu yote yanaishia hapa kwa sasa. Mtamlaumu mwenzenu alijisaidia ndani ya huu msitu, kwa sababu ni marufuku kujisaidia mtu. Hata wenzio watatoweka kama wanavyoweza kuweza.
Fortune. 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 Fortune.
Hey, Mary. Mary. Listen. Haya mazingira sio salama tena sisi kuendelea kuwepo hapa. Mary, can you please talk to me? Haitaki tukate tamaa, Mary. It's too early for us to give up. Pengine tukiongozana mimi na wewe tunaweza tukapata njia ya kuchomoka hapa, au tukaonana pia na wenzetu huko waliko. Mary. Hey, Mary.
Wewe ni nani?
Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na tumbo dada. Naomba unisaidie.
Tumbo la chini au la juu?
Nasumbuliwa na tumbo la chini. Na hii hali imekuwa ikinitesa sana. Naumia.
Shika hiki kijiti na imani kitakusaidia. Shika, usiogope, we shika, tafuna. Unajisikiaje?
Kama limekata hivi.
Unajisikia vizuri?
Ndio. Asante sana dadangu.
Hii dawa nilokupa imekuponya kabisa.
Asante sana dada. Nashukuru kwa msaada wako.
Huna haja ya kunishukuru mimi, inatakiwa ushukuru hii miti.
Miti?
Ndiyo, hiyo dawa nilokupa ni kipande kidogo kutoka kwenye mti. Maana yake ni kwamba mti umeokoa maisha yako. Hii miti ina faida nyingi, ukiachana na hewa safi inayopatikana ndani ya hii miti, pia ni dawa. Lakini nyinyi mliwaza kuteketeza hii miti kwa kujali maslahi yenu na kuthamini pesa. Wanadamu, hakika mnatukosea sana. Mnasahau pia hii miti ni viumbe hai. Hii miti ndio nyinyi inawafanya nyinyi mpate hewa safi, na kama hivi ilivyokusaidia wewe. Lakini nyinyi hamuwazi kabisa. Wanadamu nyinyi mnawaza pesa. Na imani utakuwa umejifunza vitu vingi sana, lakini siwe mwingi wa maongezi, unaweza ukaenda.
Sawa dada, asante. Nashukuru kwa msaada wako. Pia samahani dada, mimi nimepotea njia ya kutoka kwenye huu msitu. Unaweza ukanielekeza?
Nyoka na hii njia moja kwa moja. Ukifika mbele utaona njia mbili, kushoto na kulia. Utakata kushoto. Nenda na hiyo njia moja kwa moja mpaka utatoka ndani ya msitu.
Sawa dada, nimekuelewa. Asante.
Wewe tena. Wewe mzee una roho mbaya sana. Tumekwambia tukupe pesa. Meneja akaongeza milioni 100 kwenye milioni 200 bado kagoma. So what you want? I want maisha yetu or what else? Sasa mzee nakusemesha afu ongei unijibu umenikalia kimya. What's wrong with you? Eh? In case you don't know, yani kama yununda mimi mwenyewe ni nunda vile vile. Kwa madiba kote kule wananimanya. Sasa leo mzee nakuonesha yani nakuonesha upande wangu wa pili. Nakuongelesha ujibu na niletea ununda. So let me show you. Let me show you.
Mbona umenielekeza njia kutoka kwenye msitu huu, lakini bado najikuta niko humu humu?
Mimi nilikusamehe, lakini inavyoonekana misitu haijakusamehe. Labda nikwambie tu, hakuna mtu aliyeingia ndani ya msitu akakosea masharti na akatoka salama.